Dawa inayoitwa P2 inatumiwaje? Matumizi. Okay. Dawa ambayo inaitwa P2 ni dawa ambayo imetengenezwa na Active Hormones, kitaalamu huwa inaitwa levonorgestrel. Hii dawa huwa inatumika kuzuia ujauzito. Tofauti na dawa zingine ambazo zinaweza zikawa zinatumika katika kipindi chochote kuweza kumsababisha mwanamke kuzuia ujauzito, hizi dawa huwa zinatumika kipindi ambacho mwanamke yuko kwenye siku za hatari. Kwa hiyo huwa ziko kwenye kundi za dawa za uzazi wa mpango ambazo huwa zinaitwa emergency contraceptive pills. Sasa hizi dawa huwa zinatumika kwa namna ambapo huyu mwanamke ikitokea ameshiriki tendo kwenye siku ambazo anaziona anajiona yuko kwenye siku za hatari, atatakiwa kutumia zile dawa kutokana na namna zilivyoelekezwa. Huwa kuna leaflet mle ndani ya maelekezo. Kuna zingine ambazo unatakiwa kunywa kidonge cha kwanza sasa hivi na kingine utakunywa baada ya masaa 12, au unaweza ukanywa vyote viwili kwa pamoja. Hiyo brand name ya P2 mara nyingi huwa unaruhusiwa kufanya hivyo. Unaweza kunywa kimoja saizi na ukaja kunywa kingine baada ya masaa 12, au unaweza kunywa viwili vyote kwa pamoja. Ukinywa vile vidonge unaenda kuzuia upevushaji wa yai, cha kwanza. Cha pili unaenda kuthicken au unaenda kuongeza uzito wa cervical mucus, ule uteute ambao unakaa kwenye mlango wa kizazi. Kwa mbegu za mwanaume hazitaweza kupanda na kuingia kwenye mji wa mimba na kusababisha ujauzito. Huwaga zinakuwa na ufanisi kama zitatumika ndani ya masaa 72 baada ya kushiriki tendo, na ni vizuri na huwa zinakuwa na matokeo ya uhakika zaidi kama umezitumia kwenye kipindi ambacho ni kabla ya upevushaji wa yai, kwa sababu tukiangalia kwa namna mbili ambavyo zinafanya kazi, zinazuia upevushaji wa yai na zinaenda kuthicken cervical mucus. Lakini ukiangalia kinachotokea kwenye kipindi cha upevushaji wa yai ama ovulation ni kwamba cervical mucus ama uteute unaokuwa kwenye mlango wa kizazi huwa unalainika na yai linapevushwa. Kwa hiyo ukitumia P2 baada ya yai kupevushwa, kuna uwezekano mkubwa bado